Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mwamba kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanamama Jacqueline Wolper bana kumjibu bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World, lakini pia kumjibu bidada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana kuonesha ni namna gani ambavyo amefurahishwa na kitendo cha mwanamama Jacqueline Wolper bana kuachana na aliyekuwa mume wake, hapa namzungumzia bwana mkubwa Rich Mitindo. Lakini Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba swala la kuachana kwa Jacqueline Wolper na Rich Mitindo ni swala lao, lakini kitu ambacho kinaniuma ni kwamba kwa nini Jacqueline Wolper amnyime mali zake mwenzie, kwa maana kwamba mali ambazo amechuma wote inaonekana kwamba hivi sasa amekuwa akijimilikisha kuonekana kwamba ni za kwake peke yake. Hiko ndiko ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi. Lakini swala la ugomvi wa mwanamama Jacqueline Wolper na mume wake Rich Mitindo, Mange Kimambi amefurahishwa tu, ila anachokitaka ni kwamba mwanamama Jacqueline Wolper ampe stahiki zake mzee mzima Rich Mitindo, kwa kwamba kama ameamua kuachana kila mtu aishi maisha yake, lakini swala la mali kwa sababu amechuma wote, ilimbidi yeye Jacqueline Wolper ampatie mwenzie kile ambacho amekichuma kwa pamoja, kwa maana kwamba kula jasho la mtu ni kitu ambacho sio kizuri, kwa kwamba kuna litakalomtokea hapo baadaye endapo kama hata zing'ang'ania hizo mali. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani tokea kusambaa kwa taarifa kwamba mwanamama Jacqueline Wolper na aliyekuwa mume wake, hapa namzungumzia Rich Mitindo bana, wameachana kwa sababu ambazo wanazifahamu wao wenyewe. Lakini ukiachana na mwanadada Mange Kimambi bana, mzee mzima Harmonize siku ya jana kumesambaa kwa video clip ambayo imemuonesha bwana mkubwa Harmonize akiwa stejini na kuonekana kwamba kama naye pia amefurahishwa na kitendo cha mwanamama Jacqueline Wolper bana kuachana na mzee mzima Rich Mitindo. Nikukumbushe tu kwamba huyu Jacqueline Wolper ambaye alikuwa katika mahusiano na Rich Mitindo, ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi alikuwa na mahusiano na bwana mkubwa Harmonize, kwa maana kwamba hiki ambacho tumezungumza bwana mkubwa Harmonize ni kama amemzungumzia ex wake, kwa maana kwamba Jacqueline Wolper alishawahi kuwa mpenzi wake, kama mnakumbuka wapenzi wafuatiliaji wetu wa Bio Media, kwa maana kwamba Jacqueline Wolper na Harmonize walishakuwa katika mahusiano. Sasa Harmonize bana imeonekana kwamba kama vile amefurahishwa na kitendo cha mwanamama Jacqueline Wolper kuachana na aliyekuwa mume wake, hapa namzungumzia Rich Mitindo, kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea baina yao ambao wamekuwa wakiufahamu wao wenyewe. Harmonize amezungumza kupitia kwenye hii video clip kusema ya kwamba ni kipindi fulani hivi niliwahi kumpa Jacqueline Wolper shilingi milioni 30 aliniomba kama mtaji, alafu baadaye nilipopeleleza kumbe bana alikuwa katika mahusiano na huyu Rich Mitindo, kwa maana kwamba hii pesa ambayo aliniomba mimi kama mtaji alimpelekea Rich Mitindo, kwa maana kwamba walienda kufanyia starehe. Kiukweli iliniuma sana na nilikuwa nikiomba sana kwa Mungu wangu. Kwa hiyo naamini dua langu ambalo nimekuwa nikiliomba siku zote sasa limetimia. Kwa sasa niko na amani ya moyo wangu kwa sababu siwezi kuona pesa yangu mimi inatumika kwa mwanaume mwingine. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize kupitia kwenye video clip ambayo ilikuwa ikisambaa sana kutoka jamii akiwa jukwani na kuweza kuonekana kwamba kama vile amefurahishwa hivi na kitendo cha mwanamama Jacqueline Wolper kuachana na aliyekuwa mume wake, na kilichomuuma zaidi ni ile pesa yake shilingi milioni 30 ambayo alimpatia mwanadada Jacqueline Wolper kipindi kile, na ilionekana kwamba kumbe Jacqueline Wolper bana alienda kurabata na mzee Rich Mitindo. Kumbe mapenzi ya Rich Mitindo na mwanamama Jacqueline Wolper bana alianza muda mrefu sana tokea Jacqueline Wolper akiwa katika mahusiano na bwana mkubwa Harmonize. Sasa baadhi ya mashabiki na watu mashuhuri wamezungumzia hiki ambacho amezungumza Harmonize. Wapo ambao wamemuunga mkono Harmonize kwa kusema kwamba big up hiki ambacho amekizungumza Harmonize, kwa sababu wanawake hivi sasa, mapenzi hivi sasa yamekuwa kama vile hayaeleweki, kwa sababu unaweza ukamsaidia mtu alafu baadaye unakuja kuona kwamba kumbe yule mtu ana mtu mwingine, unaona kwamba kile ambacho unampa anaenda kumpelekea mtu mwingine. Kwa hiyo dua za Harmonize Mungu amezijibu, na itoshe tu kusema kwamba Jacqueline Wolper ukiachana na hili la kuachana Rich Mitindo, kuna mengi ambayo atakaomkuta, kwa sababu ana wengi ambao walikuwa wakimzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii bwana. Kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho amekizungumza Harmonize. Lakini wapo mashabiki ambao wamemuunga mkono mwanamama Jacqueline Wolper kitendo cha Harmonize kufanya kumpatia shilingi milioni 30 kwa ajili ya mtaji na yeye kwenda kumpatia bwana mkubwa Rich Mitindo kipindi hiko. Wamemwambia kwamba ni kweli kabisa Harmonize ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao ni malimbukeni sana wa mahusiano, na kiukweli ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao wamechunwa sana na wanawake. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo Harmonize ameanza kuchunwa pesa muda mrefu sana, ukiachana na Kajala Masanja na Posh Queen ambao amekuja kumfilisi. Hivi sasa ameingia kwenye misuko ambayo haina hata maana yoyote, kutokana na kama vile haiko sawa kifikra, kutokana na wanawake kumpunguza pesa ambazo alikuwa nazo, kwa kwamba kumfilisi. Ni kauli ambayo amezungumza ushabiki kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo amekuwa akimpongeza mwanamama Jacqueline Wolper kwa kile ambacho Ambacho alikifanya kipindi hiko baada ya Harmonize kutoboa siri kusema kwamba alimpa shilingi milioni 30 mwanamama Jacqueline Wolper kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, kuona kwamba alimwomba kama mtaji, kumbe baadaye ile pesa alienda kula bata na bwana mkubwa Rich Mitindo bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii. Sasa baada ya Wilhaba na kuzungumza kwa namna ambavyo ameelewa wao, kwa maana kwamba Harmonize na mwanamama Mange Kimambi kwa kile ambacho amezungumzia bwana mkubwa Rich Mitindo pamoja na aliyekuwa mke wake hapa namzungumzia mwanamama Jacqueline Wolper bana. Jacqueline Wolper siku ya jana ameamua kumjibu Harmonize, lakini pia ameamua kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza. Alianza na Harmonize kwa kusema kwamba Harmonize, unikome, sikuwahi kula hela yako hiyo ambayo amekuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii. Hivi sasa umeyumba kwenye game, sasa unatafuta trending kupitia mimi, na nilishazungumza kupitia hili ambalo linaendelea kuhusu mimi na mume wangu, nitambuluza mtu mahakamani kwa sababu sheria naifahamu na hakuna kinachonishinda kwenye sheria, kwa sababu tayari wanasheria wangu ninao, na nilijua tu ya kwamba mpo wengi ambao mtapitia upepo huu wa hii kiki mimi na mume wangu ili muweze kwenda mjini. Tosha tu kusema kwamba sijawahi kula milioni 30 yako na Rich Mitindo, na Rich Mitindo sikuwahi kuwa na mahusiano naye kipindi kile ambacho nipo katika mahusiano na wewe. Kwa hiyo naomba uniache, hivi sasa niko busy na mambo yangu, nimeamua kuachana na masuala ya mapenzi, hivi sasa niko busy na biashara zangu. Lakini on other side kwa mwanadada Mange Kimambi, mwanamama Jacqueline Wolper pia amemjibu Mange Kimambi kwa kusema kwamba kitu usichokifahamu kumuhusu Rich Mitindo ni kwamba imebakia tu wewe kuwa na Rich Mitindo, kwa sababu Rich Mitindo ni mwanaume wa wanawake wote, especially Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kama unamtaka Rich Mitindo tayari nimeshakuachia, ishi naye, lakini swala la mali, mali zote ambazo niko nazo mimi ni mali zangu na Rich Mitindo hahusiki kwa lolote kuhusiana na hizi mali, kwa sababu mmekuwa mkizungumza tokea juzi kuhusiana na nyumba yangu, sema kwamba sijui nimesponsiwa na Mwamposa, basi ifanyike tu kwamba Mwamposa amenisponsor na nashukuru kwa sponsor yake ambaye amenipatia, kwa sababu ndio ambaye amenifanya naishi vizuri na lala sehemu nzuri, lakini naomba mstop kwa ambacho mmekizungumza kuhusu mimi. Ni kauli ambayo amezungumza mwanamama Jacqueline Wolper, kama vile kumtahadharisha pia mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho alikuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba kama vile wana ugomvi na mwanadada Jacqueline Wolper, lakini Jacqueline Wolper kama vile amekanusha kusema kwamba hakuwahi kuwa na ugomvi na Mange Kimambi, ila kupitia hili ambalo limekuwa likiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii la yeye na mume wake kuachana, ndio maana watu wanatake advantage kuweza kumzungumzia kwa mitandao ya kijamii. Lakini kusema kwamba sijui alishawahi kula hela ya Harmonize ambayo alikula pamoja na huyu bwana mkubwa Rich Mitindo, hakuwahi kufanya hivyo. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi, kwa kile ambacho alikuwa akizungumza kumhusu Rich Mitindo, mwanadada Jacqueline Wolper ameshamwambia kwamba ameshamwachia huyo Rich Mitindo, kama anamtaka aishi naye. Ni jambo ambalo kilikuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho tumesogezea mpenzi fadhili wetu wa Bio Media. Sasa unadhani kwamba hii kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Harmonize ni kwamba ni kauli ya kweli, kwa maana kwamba alimpa pesa mwanamama Jacqueline Wolper wakati wapo katika mahusiano naye, na hiyo pesa alienda kula na bwana mkubwa Rich Mitindo? Nadhani kwamba ni kweli au unahisi kwamba Harmonize ametake advantage kutafuta trending kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu hivi sasa kama vile amedrop hivi kwenye game ya muziki? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu yake ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa teknikali kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.